Vanny Boy Rayvanny akumbushia madudu ya Paula. Hapa ni baada ya Rayvanny leo kuweza kuandika ujumbe mrefu kuhusiana na maisha yake ya kimapenzi, na hivyo basi ameweza kutaja ni jinsi gani ama kwa namna gani ambavyo watu wengi walikuwa hawajui ama hawaelewi ni kwa nini yeye Vanny Boy ameweza kuachana na Paula, mtoto wa Kajala ama mtoto wa P-Funk huyu. Back ama behind recently kulikuwa kuna mambo mengi sana yakizungumzwa, kwa nini bwana Vanny Boy kwa mapenzi yale alivyokuwa akipendana sana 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 na Paula binti Kajala. Sasa inakuwaje ghafla Rayvanny na Paula waweze kuchukiana? Kwani tunakumbuka kipindi kile waliweza kupelekana mpaka mahakamani. Rayvanny aliweza kushtakiwa kwa kuwa alikuwa akidate na kijana ama mtoto ambaye umri wake ulikuwa bado haujafikia na bado ni binti wa shule. Bwana, basi kesi hii kama tulivyoona iliishaga, na Rayvanny leo sasa rasmi amefunguka na kusema kwamba kilichomfanya yeye kikubwa achane na Paula ni baada ya kugundua kwamba Diamond Platnumz bosi wake ama kaka yake naye pia alishawahi kupitaga na Paula. Bwana, hii ni baada ya mwenyewe Rayvanny kuithibitisha na kuweza kufuma text ambazo Diamond Platnumz alikuwa akizituma na kichati na Paula. Bwana Rayvanny baada ya kuona na kugundua mambo hayo na baada ya kufanya research yake na kujua pia Paula hajatulia na wala hatomfaa, atampotezea tu muda wake, na kwa kuwa tayari amesha toka na kaka yake Diamond Platnumz ama bosi wake kwa kipindi hicho ambacho Rayvanny alikuwa ni mwanamuziki wa WCB, basi Rayvanny bwana akaamua kutemana na Paula na kurudi kwa mpenzi wake Fahyvanny, ambaye kwa sasa hivi bwana tunaona wana enjoy na soon bwana, hivi karibuni siku sio nyingi Rayvanny anaenda kupata mtoto wake mwingine wa pili, kwani Fahyma sasa hivi tayari ni mjamzito na tutarajie muda wote Rayvanny kuweza kupata mtoto mwingine. Na Rayvanny mwenye maombi yake anataka apate mtoto wa kike, kwani tayari ameshakuwa na Jaydan, yule Jaydan Vani ambaye ni wa kiume, na mtoto wao mpendwa kabisa na kipenzi kwa wao wote wawili Rayvanny pamoja na Fahyma. Bwana, basi tetesi hizi zinazidi kuwa trending na kuweza kuwa headline kwenye topic za kimitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Instagram. Tumeweza kuona page mbalimbali za umbea zikiweza kuposti posti hii ama video hii ya Rayvanny alivyoweza kuzungumza sababu za yeye kuweza kuachana na Paula Kajala. Lakini pia tumeweza kuona baadhi ya mastaa nao pia wameweza kucomment na kuonyesha ni kwa namna gani bwana na Rayvanny amekosea, lakini wapo wengine ambao wameweza kumpongeza Rayvanny kwa kujitoa mapema kwenye shimo ambalo huenda lingekuja kumwathiri sana baadaye. Bwana, ukiwa ni mara yako ya kwanza kupita kwenye channel yako hii, tunakukumbusha usisahau kusubscribe, lakini pia kulike na kushare video hii ili iweze kufika kwa wadau mbalimbali, nao pia wapate kujionea na wawe wa kwanza kabisa kupata taarifa na update zote zinazo trend kila siku mjini Instagram. Bwana, until the next time, noma sana.